Kesho ni public holiday. Hata Mheshimiwa Cleophas Malala amesema hivyo. King atakuwa ameland airport. Leo hii nakula sapa naenda kulala airport. Leo lazima nilale airport nikingojea King. King wakati ana land, lazima tuende tuone King wetu, kiongozi wetu, baba yetu. Kesho tutakuwa tunasikia tu Harambee one term. Wewe Kasongo one term. Wewe Kaongo one term. Wakati baba anafika Kenya, kesho ni public holiday. Hata Mheshimiwa Cleophas Malala amesema hivyo. Kesho wananchi mulale kwa nyumba, kesho itakuwa public holiday. Kesho ni kukaribisha King pale airport. Kama unataka kuona Mheshimiwa Rigathi Gachagua, twendeni saa hii. Magari zinajaa hapa, sikupeleka watu airport. Kama unataka kuona kiongozi wetu shujaa, twende tukalale airport. Leo hakuna kulala, tunakesha pale airport. Vijana tumeamua kesho tutatembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka pale airport mpaka Kamukunji. Na sisi tuko tayari kama vijana, tuko tayari kutembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote wenye wako upinzani. Na sisi tunataka kusema hivi, tunawaambia hii serikali ya William Ruto, serikali ya William Ruto, tunataka tu ulinzi peke yake, na kama mtaleta vurugu, sisi kama vijana tutaamua kile tutafanya. Tunataka tutembee pamoja, tushikane pamoja, tutembee na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Amekaa nje one month and a half. Sisi tunataka kusema hivi, kama uko tayari na uko unanisikia, twende tukalale pale airport. Sisi leo ngoma iko tayari, tunapiga ngoma mpaka asubuhi, tunatekesha kukaribisha King. Kesho King ana land. King wakati ana land, vijana mtutashiba, vijana tutatetewa masala yetu. Jana nimesema Sylvanus Osoro alienda akabeba wa Kisii kule kwao, akamwaga pale OTC. Wamejaa pale OTC, wameshindwa mahali pa kuenda. Wakati King anafika kesho, nyinyi ndugu zetu wa Kisii mtaenda nyumbani. Msijali, Sylvanus Osoro amefuata, amewika mfano ya William Ruto ya kutanganya wa Kenya. Saa hii Wakisii wanalilia hapa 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 Country Bus. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akifika hivi, shughulikia Wakisii wafike nyumbani. Hatutaona Wakisii wanahangaikia hapa. Hatuwezi ona Wakenya wakihangaika. Mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua nakuomba,
Mr. Ronald, kesho imesemekana kwa airport no go zone.
hakuna mahali wanasemekana airport no go zone.
Supporter wa Rais Ruto amesema, supporter Rais Ruto anasema kesho ni airport no go zone.
Airport ni ya Kenya. Supporter wa Rais William Ruto, William Ruto anajua airport venye ilitengenezwa. Hiyo airport ilitengenezwa kwa minajili ya Mkenya yeyote. Rigathi Gachagua sio refugee. Rigathi Gachagua ni mzaliwa wa hapa Kenya. Tunaenda kuchukua kiongozi wetu mzaliwa wa hapa Kenya. Hakuna mtu kututisha hadi tusiende airport. Leo tunalala airport. Hatuendi kesho, tunaenda leo.
Ndugu yangu, amuogopi, amuogopi.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua kilandi tuko hapo. Tusitishwe.
Amuogopi serikali imesema wataki mambo.
Hatuogopi mtu yoyote. Leo lazima tulale airport. Tunaingia usiku wa leo. Hii usiku tunaingia airport. Hii usiku. Wa mfuasi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tupatane Cabanas. Twende tupatane Cabanas sisi wote. Tunaingia airport. Leo lazima kieleweke pale airport. Leo lazima kieleweke. Watakubali ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni shujaa. Bwana, mtoto wa Maumau hakuswi. Mtoto wa Maumau anafika.
Kuna supporters wa Mheshimiwa Ruto wanasema kuna supporters wa Raila Amolo Odinga wanasema wataingia kwa na gundu, ndugu yangu.
Wakuje wasikuje, Mheshimiwa Rigathi Gachagua analandi airport na tunatoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua pale airport mpaka Kamukunji. Wakubali, wakatae, wafanye nini? Unajua hao watu wa Raila Odinga
Kamukunji ni Raila Amolo Odinga, ndugu yangu.
wamezoea kutandia serikali.
Na sisi saa hii serikali ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Gavana George Natembeya, hii watu hawezi tandia tena, hakuna pakto kwao tena. Sisi tunataka kusema hivi, Raila Odinga na jeshi lako mumekula kwa serikali ya William Ruto ya kutosha. Nyinyi ndio mmeingia kwa serikali kuleta corruption.
Shika hivi nigonge hii kitu.
Corruption ni ya hawa watu ya broad based government. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ukifika, kitu ya kwanza William Ruto alitanganya vijana hadi atawapea pikipiki. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatujaona pikipiki hata moja. Ukifika hivi Mheshimiwa Rigathi Gachagua, uliza William Ruto pikipiki alipeleka wapi? Sila alituonyesha pale State House. Vijana wanalia, vijana tunahangaika sababu ya broad based government.
Mdosi.
Kesho tupatane pale airport na tunalala hapo leo. Kama mimi mwenyewe naenda kulala airport leo, jeshi tunaenda pale.
Wengi.
Wafuasi wa Rigathi Gachagua leo hakuna kulala. Hata kama leo mrembo amekutembelea, wachana na yeye. Tunaenda pale airport. Safari nimeanza. Mimi ndo huyu nimetoka naenda airport. Tupatane kesho na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana wa Kenya.